Prolactinoma level yake ikiwa juu zaidi, mwanamke anakosa siku zake, na kuna kitu ambacho kinatokea kinaitwa prolactinoma. Prolactin ni hormone ambayo ikizidi inamfanya mwanamke asiende siku zake, inamfanya mwanamke asiende kwenye siku zake mwezi, miezi, hata mwaka. Kwa hiyo hii hali inaweza ikamfanya huyu mwanamke akapata shida ya infertility, yaani akashindwa kupata watoto. Na pia hata kwa mwanamume pia anayo hii prolactin, lakini haswa tunaona kwenye upande wa mama ama madada ndio haswa inatoa sign ya kutokwenda siku zao. Kwa hiyo ukiona kwamba siku zako hujapata kwa muda mrefu na kawa unasikia kizunguzungu, chovu, ni bora uende upime wingi wa hiyo prolactin pamoja na kupimwa na MRI kujua kama una shida ya brain tumor ambayo ipo katika pituitary gland. Lengine pia hii hali ni mbaya, mtu anakosa kizazi. Sasa kwa nini usubiri mpaka uje kufikiwa na, yani kuja kufikwa na hiyo hali ya kuja kukosa kizazi? Kwa hiyo fanya haraka endapo hii hali itakapokutokea, uende hospitali uwapate kuona level ya prolactin na upate tiba kwa ajili kuna njia za kupunguza wingi wa ile hormones na ukapata siku zako na wakashake, yani wakakitingisha kile kivimbe ambacho kipo kwenye kichwa na kikapotea. Fanya hivi kwa ajili ya afya yako.